You cry with style.
Umepaka, unalia ukijichunga chunga.
Somebody say amen.
Hallelujah.
Lest when you have eaten and are full
Ukikula na umeshiba
and have built beautiful houses.
na umejenga nyumba nzuri.
Hey, the Bible says what? And I have dwelt in them. In verse 13, the Bible says, and when your herds and your flocks multiply, everything you have have multiplied.
13 Biblia inasema makundi na kondoo zikiongezeka, kila kitu imezidi.
Now you have a car, you have a house, you have a number of things, you have camels, you have sheep, you have goats.
Sasa una gari, una nyumba, una vitu vitu, una mangamia, una makondoo, una mambuzi, mchungaji, una washirika.
As a pastor, you have members. Hallelujah.
Haleluya.
You have friends.
Na marafiki, unayo rasilimali.
You have resources. And when you and what? And your silver and your gold are what? Multiplied.
Fedha na dhahabu pia imezidi.
You used to struggle to see 10,000.
Ulikuwa 10,000 ni ngumu kuiona.
Now you can handle a million without a challenge.
Sasa milioni si kitu.
Hello? When your silver and gold has multiplied, and all that you have is multiplied, everything has multiplied.
Dhahabu na fedha imezidishwa. Na kila ulicho nacho imezidishwa. Kila kitu imezidishwa.
Everything has increased.
Kila kitu imeongezeka.
Everything has multiplied.
Kila kitu imezidi.
Then verse 14, the Bible says, when your heart is lifted up.
14 Biblia inasema moyo wako ukiinuka.
Now because you have a good house, your heart is lifted up.
Sasa kwa sababu una nyumba nzuri, moyo unainuka.
Now because you are strong, your heart is lifted up.
Sasa kwa sababu una nguvu, moyo unainuka.
Now because you have a title, your heart is lifted up.
Sababu una cheo, moyo unainuka.
Now because you have a position in the national government or county government or an NGO, your heart is lifted up.
Sasa ati uko na kanafasi kwa serikali ama ya kaunti, ama umekuwa NGO, moyo unainuka.
Now because you have a position in your denomination, your heart is lifted up.
Sasa uko na cheo, moyo unainuka.
Because you are a chair lady, your heart is lifted up as if you are more a lady than the other ladies.
Kwa sababu ni kiongozi wa mama, unapanda majivuno. Wewe ni mwanamke kushinda wengine, kwa maana wewe ni mwenyekiti wa wanaume.
Now because you are a chairman, come on, you no longer serve God.
Sasa hudumii Mungu.
You come to church, unafanya hivi kiketi, as if there is someone employed to do it for you.
Unakuja kanisani, ni kama kuna mtu ameandikwa kazi kukufanyia hiyo shughuli.
Somebody say amen.
Sema amina.
When your heart is lifted up and you forget the Lord your God, who brought you out of the land of Egypt, from the house of bondage, I pray may you not forget the Lord.
Moyo ukiinuliwa na umsahau Mungu Bwana wako aliyekutoa nchi ya Misri kwa nyumba ya utumwa. Naomba usisahau Mungu.
I say may you not forget the Lord.
Usisahau Mungu.
I say may you not forget the Lord.
Usisahau Mungu.
Lift your hands high above.
Inua mikono juu.
Say, Father, help me not to forget what you have done in my life.
Mwambie Bwana nisaidie nisisahau ile umefanya maishani mwangu.
Help me not to forget where you picked me from.
Nisahau nisisahau pale uliniokota kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Your heart is lifted.
Moyo umeinuliwa.
Pesa inaingia kwa kichwa kama cerebral malaria. Your heart is lifted.
Moyo unainuliwa.
Even your walking style changes.
Kumbe unakuanga na walking style.
Even the way you greet people changes.
Hata kumbe unaweza salimia watu.
The way you come to the service, it changes.
Vile unaingia kwa ibada inabadilika.
Now because you have something in the account.
Kwa maana kuna kitu kwa account.
Now because you have a car.
Sababu uko na gari.
The way you walk has changed.
Sasa ndio unachelewa kanisa.
You don't praise God again.
Hata sifa inakuwa kuchunga chunga.
You don't kneel down to worship again.
Hauwezi hata piga magoti.
You forget to say thank you.
Unasahau kusema asante.
Come on, child of God.
Mtoto wa Mungu, jihadhari.
Beware lest you forget.
Usisahau ni Mungu aliyekuinua.
It is God who lifted you.
Maroshatala barosata.
Somebody say amen. Let me tell you, it is very easy to forget.
Wacha nikwambie, ni rahisi kusahau, ni rahisi sana.
Very easy. If, you know, I was telling people, like when we do overnight or whatever meetings, okay, if that house, now because you have a beautiful house, you cannot leave that house to be in there overnight.
Niliambia watu tukifanya kesha ama mikutano ya usiku, hasa uwezi ukiangalia uwezi kuja kesha kwa sababu ya nyumba.
That house is a curse.
Hiyo nyumba inakuwa laana.
If that car now you brag, that car will become a casket.
Sasa hiyo gari ndio imeweka majivuno. Sasa inakuwa jeneza hiyo gari.
I was preaching somewhere, invited by a pastor.
Nilialikwa na mchungaji.
There's a brother who bought a car.
Kuna ndugu kumbe hapo ndani amenunua gari.
I don't know what kind of a car was that.
Alikuwa sijui ni gari gani.
And because of buying the car, the way he behaved in the church,
Amenunua Probox. Sasa vile anatembea kanisani,
he can only come to first service for 30 minutes and then he leaves.
mimi nakujanga ibada ya kwanza tu. Shughuli ni nyingi, nusu saa anaondoka.
You know, I have a new car.
Najua niko na Probox.
I have a new car.
Niko na
Come Hallelujah.
Hallelujah.
Geukia jirani ambie gari ni nini? Gari ni nini? What is that? Hiyo mabati.
Gari ni mabati.
Mtu asikushtue ukiona ako na new number plate ama whatever, because bado hiyo pia itakuwa msee. Maybe wewe in the next 2 years the new number plate utakuwa nayo. Somebody say amen.
Amen.
Utakuwa nayo. So beware you do not forget.
Jihadhari usisahau.
There are men, when they forget, they misbehave in the house of God.
Na watu wakisahau wanakuwa na tabia mbaya kanisani.
Some can begin to be so arrogant even to the pastor.
Anakuwa na kiburi kwa pastor.
What are you telling me?
Hapo pastor.
You don't know who I am.
Haujui mimi nani?
You know, Samuel anointed Saul to become a king.
Samueli ndo alitia mafuta Sauli.
But at some point, Saul was arguing with Samuel.
Lakini mahali sasa ati Sauli
Child of God, child of God, be careful that when you are blessed, your heart is lifted up.
anabishana na Samuel. Mtoto wa Mungu, chunga. Ukibarikiwa moyo isiinuke.
You begin to despise the pastor who prayed for you when you had nothing.
Unadharau ule mchungaji alikuombea wakati ulikuwa una kitu.
You begin to despise a man that God used to change your life.
Unaanza kudharau Mungu. Kwa Mungu alitumia badilisha maisha yako.
Somebody say amen.
Tuseme amina.
May you not forget.
Naomba usisahau.
Come on, may you not forget.
Naomba usisahau.
May you not forget.
Usisahau.
May you not forget.
Usisahau.
Turn to your neighbor, give him high five. Tell him don't forget.
Ambia jirani usisahau.
Mwambie usisahau. Kuna siku ulikuwa unakula tu sukuma wiki. Siku hizi hata nyama. Hey! Kuna siku ulikuwa unatamani nyama. Saa hii umekula mpaka hutaki hiyo nyama.
Marabos.
Do you know those who are blessed siku hizi hawakuli nyama, wamerudi greens. Wakati ulikuwa unahangaika unatamani nyama hata ya 50.
Hey. Sasa unakula matunda.
Somebody say amen.
Amen.
Hebu simama ongelesha watu. Taambia usisahau ulikuwa unaishi nyumba ya matope, ya mabati. Usisahau. Ukijenga nyumba ya ghorofa, hiyo nyumba isiingie kwa akili. Ukikuwa na pesa mingi, hiyo pesa isiharibu akili yako. Ongelesha jirani.
Makora basata. Hey. Marabosata.
We ngoja, ngoja. Nyinyi mnajua kuna video ya heaven. Ngoja, sikia. Nyinyi mnajua kuna video ya heaven. Kuna kamera ya heaven inachukua kama una follow prophetic instructions. You understand? Heaven ina watch. Wengine kama tu umepocket pia, you know kuna watu mpaka kusalamia watu siku hizi hawataki. Because siku hizi umebarikiwa, they can sijui what. Na utembee toka penye huko, mtu mmoja mbili mwambie usisahau.
Hey.
Hata mavazi peke yake, hata kwenda saloon peke yake. Jehova, Jehova, kwenda kinyozi ama saloon. Hey, kununua nyama, kupanda tu boda boda, it was a challenge. Mwambie usisahau. Mwambie kumbuka penye Mungu amekutoa. Kumbuka hukukuwa na hiyo mshahara. Kumbuka wewe. Kumbuka pastor ulihubirianga watu wawili. Sasa ukihubiria watu 500. Chunga moyo wako usiinuke. Moyo wako usiinuke. Moyo wako usiinuke.
Hey.
Hey! Rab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 a. Hey! Hey! Hey!
Hey. Hey, hey, hey. Maresetele barosata labagara. Maresakabasotolobara.
Yaani hata ukiuliza Reverend Chuma, ulianza ikiwa hivi?
Kwa nyasi. Hey. Makosha talabarosa.
Ulizaliwa na gari?
Hakuna.
Ulizaliwa na gari?
Hakuna.
Ulizaliwa na nyumba?
Hakuna.
Ulizaliwa na pesa?
Ni Mungu.
Look back.
Hebu tafakari.
Angalia siku ya kwanza ukiingia Lodwar, ulikuwaje?
Hey.
Ulikuwa unafananaje? Ulikuwa unafananaje? Ulikuwa unafananaje?
Hey.
Hii kusahau ndio unaona siku hizi hata utoi machozi.
Machozi ilipotea.
I told you machozi ya shukurani ni tamu kuliko machozi ya matatizo. Tears of thanksgiving, they are so sweet than tears of problems.
Mako shatala barosata. E parabosatela.
Leo nilikuwa nawaza nitashukuru Mungu namna gani?
How am I going to thank this God?
Nashukuru Mungu namna gani?
Mimi nilihubiria watu kama 8 for 2 years.
Jesus.
Ikiongezeka inaongezeka kwa 6. Ikiongezeka ifike 10 inaongezeka inakuwa 7.
Yote ni kuongezeka.
Yaani mimi nilitoa hiyo neno degrees. It is not in my dictionary. Kila kitu ni increase. Hello? Garang alinipata nikiwa sijakuwa pastor, akanibariki na simu ilikuwa ni BlackBerry msito hivi. Listen, the small boys you see today, tomorrow they will be great men of God.
Hawa vijana unaona leo, kesho usidharau mtu.
Never despise anyone. Never despise anyone.
Dharau mtu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hebu inua hiyo mikono mwambie Yesu asante. Aki Yesu asante. Aki asante. Kama leo niko na duka, kama leo niko na kanisa, kama leo mimi ni mtu, if I am somebody today, if I am driving today, if I have a house today, if I have money today, it is you who has blessed me.
Oh. Ni wewe umenibariki.
It is you who has lifted me.
Wewe umeniinua.
It is you who has changed my life.
Wewe umebadilisha maisha yangu.
It is you, Lord.
Ni wewe Bwana.
It is you, Lord.
Ni wewe Bwana.
It is you, Lord.
Wewe Bwana.
It is you, Lord.
Wewe Bwana.
It is you, Lord.
Wewe Bwana. Abara.
My God.
Sio rahisi.
Listen.
Hebu fikiria.
Hebu rudi kwa mawazo penye ulikuanga.
Makabosa talabagadosa.
Rudi mpaka ile nyumba. Ni unaamini Mungu kulipa 500. Look at what he has done. Can you look at where God has picked you from and where you are today? So this message is your message.
Ujumbe huu ni ujumbe wakati dhahabu imeongezeka.
When your gold has multiplied. The other day nilikuwa naangalia. Yani sijashindwa kununua any car, sijashindwa kununua. But there are things which are priority to me. Nimebariki watu na mashamba. One of them is Pastor Flora. 3 weeks ago nimebariki mtu na another land. I blessed around 3 people with the land.
Shamba ya mamilioni.
Land, mchanga, mchanga, mchanga. Si point moja. Hakuota. Yaani kama mpe mtu mali nimpe kama 3 million. Watu wawili 3 million.
Jesus.
Kama si Mungu ni nani?
Makosa talabagadosa.
There is a pastor alibarikiwa na gari, akienda kuomba mlimani ashuki kwa gari, anaombea ndani ya gari. Mungu akaona naweza potea. That's why some of us kuna vitu Mungu akupei because anaweza kukupoteza.
Itakuharibu.
Hey, yantara baba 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 sataya. Zana barazea torabara sata. Zamayande sola mando satia. Oh, masonto breko satia mando robo sataya. Reyana ye maseko solebre karabalaya. Oh, mande solebre keseketa barazataya. Oh, yalamayando celebre kata. Wave your hands, mwambie tu asante. Asante Yesu. Umbali huu ni mkono wako. This far you are Ebenezer in my life. This far you are Jehovah. This far you are Emmanuel. This far, Lord, is your hand. Thank you for what you have done. And Lord, help me not to forget.
Bwana nisaidie nisisahau.
Help me not to forget where you picked me from.
Nisaidie nisisahau. Mahali ulinichukua.
Help me not to forget.
Nisaidie nisisahau.
Nisaidie nisisahau ulikonitoa.
Marosa.
Parasatola barazotola bagazatara baba. Rama celebre kosala brayanta rabagadara.
Nisaidie nisisahau.
Rosanta makato zataraba. Razala masanto robozete rebegezeta rabagata gabragazata. In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Take your seats.
Chukua kiti chako.
You can sing, Majesty, your grace has found me just as I am.
Naweza imba hiyo wimbo, neema yako imenipata jinsi nilivyokuwa.
When I was reading my Bible, I discovered David had over 10 reasons why he gave thanks.
Daudi alipeana sababu 10 mbona alikuwa na karibu sababu 10 za kushukuru.
He had around over 10 reasons to give thanks. I will exalt you, O Lord. Is it Psalms 30 verse 1?
Nitalihimidi jina lako.
I will exalt you, O Lord, because you lifted me.
Nitakuhimidi Bwana, maana uliniinua.
I mean, from a shepherd boy to a king of a nation.
Mchungaji wa kondoo,
From an LIP to a VIP.
mtu wa kawaida mpaka mtu heshima.
From a nobody to somebody.
Toka mtu ambaye si mtu mpaka mtu heshima.
Akasema hivi, Psalms 30 verse 1. Media, unaenda mbele kabla sijasema enda. Yeah, Kabro, I will exalt you, O Lord.
Nitakuhimidi Bwana,
I will magnify you, O Lord.
nitakuheshimisha Bwana,
I will praise you, O Lord.
nitakusifu Bwana,
I will thank you, O Lord, for you have lifted me up.
nitakushukuru Bwana, maana umeniinua.
You picked me from the ground. You lifted me up.
Ulinitoa chini, ukaniinua juu, ukanifanya kuwa mtu.
You made me somebody. And you did not allow my enemies to rejoice over me.
Au kuruhusu adui wanifurahie.
You have not allowed, not even one enemy, to rejoice over me.
Hakuna hata adui moja anisherekea amenishinda.
Somebody say amen.
Sema amen.
May you receive grace to give him thanks.
Pokea neema ya kumshukuru.
Grace to give him thanks.
Neema ya kumshukuru.
Revelation about thanksgiving.
Funuo kuhusu shukrani.
The other day the Lord commanded me to do three, I don't know how can I put it. Amen. Services of thanksgiving.
Niamuru niweke ibada tatu.
Services of thanksgiving.
Fanya ibada tatu mfululizo ya shukrani.
Atuambii tusaidie, tunaambia asante. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Because thanksgiving is a preservative of the blessings.
Aha, shukrani inahifadhi baraka.
When you thank him, whatever he has done, it will become permanent.
Ukishukuru kila amefanya, inakuwa imeimarishwa.
If you thank him for your business, that business will become permanent.
Ukimshukuru kwa biashara, hiyo biashara inaimarishwa.
If you thank him for your income, you will never go down.
Ukimshukuru kwa mapato, hautaishuka hapo.
Your income will never go down. Your income will keep increasing.
Haitaishuka kupita hapo. Itapanda na kupanda.
If you thank him for your children, he will preserve those children.
Shukuru kwa watoto, atahifadhi ya watoto.
If you thank him for your members, he will preserve those members.
Shukuru kwa washirika, atahifadhi ya washirika.
Hallelujah.
Haleluya.
In Malachi 2 verse 2, my God, look at this.
Malaki 2:2. Angalia hii.
Look at this.
Angalia hii.
Look at this.
Angalia hii.
The Bible says what? Malachi chapter 2 and verses number 2.
Malaki 2 mstari wa 2.
The Bible says in verse 1, it says, and now, O priests, this commandment is for you.
Biblia inasema mstari wa makuhani, amri hii ni kwenu
Now you people of Lodwar, this commandment is for you.
nyinyi watu wa Lodwar. Amri hii ni yenu enyi makuhani.
O ye priests. The Bible says we are what? We are kings and priests in before our God.
Sisi ni wafalme makuhani mbele za Mungu.
In verse 2, this is a commandment.
Ya pili ndo hii amri.
If you will not hear, if you will not hear this message, and if you will not take it to heart, to give glory to my name, to praise my name, to thank me for what I have done, says the Lord of hosts, I will send a curse upon you.
Kama hamtaki kusikia injili hii, hamtaiweka moyoni kulitukuza jina langu na kusifu jina langu, shukuru kile nimetenda, asema Bwana wa mabwana, nitatuma laana juu yenu
If you don't hear the message, take it to your heart and begin to give him glory and begin to worship him and begin to praise him.
msiposikia injili na muiweke moyoni na kumpa utukufu, uanze kumwabudu, uanze kumsifu.
The Bible says, I will send a curse.
Vile nasema nitatuma laana.
So if you don't thank God for that church, God will send a curse.
Mshukuru Mungu kwa hiyo kanisa, Mungu atatuma laana.
A curse will scatter members.
Laana itatawanya washirika,
A curse will scatter financial pillars.
itatawanya manguzo ya kifedha.
But when you take the message, put it in your heart and purpose to give thanks, oh my God, Jehovah will bless your congregation.
Ukichukua injili uiweke moyoni na ukusudie kumshukuru Mungu wangu, Mungu atabariki,
Jehovah will bless your business.
Mungu atabariki biashara, atabariki kazi ya mikono.
Jehovah will bless the work of your hands. Somebody shout amen.
Sema amina.
Come on. You are the one God is speaking to. Can you say amen? Are you saying amen or amen? Hallelujah.
Take the message. It is your message.
Injili yako.
Actually, like for me, every Monday is a day of thanksgiving.
Kila Jumatatu ni siku yangu ya shukrani.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Wow, thank you for that powerful praise.
Asante kwa hiyo sifa ya nguvu.
Thank you for the people you gave me.
Asante kwa watu umenipa.
Thank you, Master.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Hello?
Hello.
Thank you for the visitors that came to church.
Asante kwa wageni waliokuja.
I told you yesterday, heaven rejoices over one soul.
Niliwaambia jana, mbingu inafurahia nafsi moja.
One soul out of the 7 billion souls in the world.
Nafsi moja hivi. Ndani ya nafsi bilioni 7.
When one soul gives his life to Jesus, heaven enters into celebration.
Moja ikiokoka, mbingu inasherekea.
So, Pastor, what about when 5 people join the church?
Je, sasa watano wakija?
5 visitors come to the church.
Wageni watano.
You have 1,000 reasons to celebrate.
Na sababu kushangilia.
I say, wow, thank you, Lord.
Sema ndio. Asante Bwana.
Thank you, Master.
Asante Bwana.
When you thank him for that business, the business will keep growing.
Ukimshukuru kwa hiyo biashara, hiyo biashara inakuwa na kukua.
When you thank God for that land, the land will keep expanding.
Ukishukuru kwa hiyo shamba, hiyo shamba inapanuka na kupanuka.
You know, when the Lord gave us land, we began from 50 by 100.
Mungu alipotupa shamba, tulianzia 50 by 100.
I began to say, thank you, Lord.
Kaambia Bwana asante.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
And then God gave us half an acre.
Sasa Bwana akatuongezea nusu.
I said, thank you, Master.
Ya Bwana asante.
Who is like you?
Nani kama wewe?
The more I gave thanks, he gave us another half.
Ile nashukuru.
I gave thanks again.
Akatupia nusu.
He gave us another half.
Nikashukuru tena. Akaongeza nusu.
Now 1.5 acres.
Sasa 1.5.
And then I gave thanks again.
Nikaendelea na shukrani.
He gave us another 6 points.
Akatupa 0.6.
So far we have 2.1.
Sasa tuko 2.1. Kuanzia 50 by 100.
And that is not enough.
Haitoshi.
We have another 1.5 acre for the church,
Tuko na eka 1.5 mahali ya kanisa.
which we are not even using.
Hata hatutumii.
Somebody say amen.
Sema amina.
And personally, God has blessed me with land, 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 land.
Mimi pia Mungu amenipa zangu.
That's why I've written a book about the mystery of land.
Ndio nimeandika kitabu cha mashamba.
You cannot teach what you have not seen.
Hauwezi kufundisha kitu haujaona.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Ukishukuru tu na hiyo duka, hata kama ni duka ya nini? Amen. Hata kama ni duka unauza tu mayai. I'm telling you. Hey! You will activate the power of God for the supernatural.
Chochea nguvu za Mungu.
Somebody say amen. Ebu inua mikono sema asante Yesu. Ebu sema tena kwa sauti asante Yesu.
Asante Yesu.
Suseme tena asante Yesu.
Asante Yesu.
Suseme tena asante Yesu.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
So when you don't take it to heart to give him glory, he will send a curse.
Kuweka moyoni kumpa utukufu, atatuma laana.
And he will curse the business.
Atalaani hiyo biashara.
He will curse the work of your hands.
Atalaani kazi ya mikono yako.
Because you did not take it to heart.
Maana ukuweka moyoni,
Your heart was lifted instead of receiving the message.
moyo ukainuliwa badala ya kupokea ujumbe.
And verse 3, akaiweka kwanza, naipendanga verse 3 na Kiswahili. Verse 3 akasema, I will rebuke your descendants.
Nitakemea uzao wako
I will scatter your customers.
na nitatawanya wateja.
I will scatter your generation if you don't give me glory.
Nitatawanya kizazi chako usiponipa utukufu.
Kiswahili ikaweka, angalieni nitaikemea mbegu, kila aina ya mbegu, kila aina ya mbegu, iwe ni mbegu ya mtu, mbegu ya whatever. Hallelujah, kwa ajili yenu. Nami nitapaka nyuso zenu mavi, sijui mavi ya ng'ombe, na mavi ya sadaka zenu, nanyi mtaondolewa. Pam.
Hey. Marosha.
That is to say you will begin to be rejected.
Unaanza kukataliwa.
When people see you, they don't love you.
Watu wakikuona wakupendi.
Pastor, unaweza shangaa uko na message, uko na ufunuo, lakini nobody loves you.
Kuna mtu anakupenda.
You are smelling because sasa mavi. Eh? Hello? Sijui kama nimewahi sema hii story hapa Lodwar. Kwetu. Amen. Huko kwetu South Rift. Dada alikuwa ikifika sadaka anachomanga noti yenye inaonekana. Alafu anasema toa ndugu. So akikuja anaanza kumove, akikunja, akakunja. Akakunja, akifika kwa basket kama hizi. Unajua hizi nini inafichanga because mnakuja wengine mnaingiza maybe hata ni 10 bob. So anaingiza mkono hivi ndani, kumbe hakuweka, ilipaki kwa mkono. Na ana match majestically, ana pocket, anarudisha kwa mfuko. Wewe unajua ametoa 500. Lakini kumbe amewafunika macho, akaweka, akaingiza hivi na akarudi naye.
Karibu. Akarivasi.
Now because the lady was married. Yeah? Akakutana na mzee, akaconceive. Kila kitu ilikuwa ina sawa kabisa, clinic, mtoto anatembea, anacheza, ni kucheza si kutembea. Amen. Wakati alikimbizwa lepa kuzaa, alizaa hewa.
Alizaa hewa.
Alipeana hewa kwa Mungu. Mungu naye akampea hewa.
Hey.
Mungu akaamua kukemea mbegu. Jehova akakemea nini? Mbegu. Kabrosataya. Hata kama wewe ni nasi, utaambia miguu niokoe. Sijaiona mtu anazaa hewa. Hewa. Utarudi nyumbani usemaje wakikuuliza mtoto? Your sister alizaa hewa. Your sister unaona yeye alizaa hewa. Maana alipeana hewa kwa altar. Geukia jirani ambie huwa unapeananga nini wewe? Huwa unapeana nini kwa altar? Si uongee na mtu, ona hata kiburi tu. Unajua kuna kiburi hata ya kutoongelesha mtu. Muulize wewe, huwa unapeana nini?
Una reverse sadaka.
Hello? Praise the Lord. I'm praying for you. May God help you even to give sacrifices of thanksgiving. Sacrifices of thanksgiving. You know, you give sacrifice. You know, when I teach on sacrifice, I have around 8 types of sacrifice. Now, one of them is what? A sacrifice of thanksgiving.
Kwanza ni dhabihu ya shukrani.
You're not giving because you need anything from God.
Hautoi ati unahitaji kitu.
You're giving just to say, thank you, Lord, for what you have done.
Hii ni sadaka tu ya shukrani kwa kile umefanya.
I'm presenting my blood.
Natoa damu.
I'm giving you 20,000 as a thanksgiving offerings.
Kupa 20,000 kama sadaka ya shukrani.
Thanksgiving sacrifice.
Sadaka ya shukrani.
Nimeleta mbuzi yangu, nimeleta ng'ombe. Si sababu nataka nifanyie kitu. Nasema kusema asante. Kabarasa. Niulizie jirani, ni lini ulipeana dhabihu ya shukrani? Kando na kuongea na mdomo asante Yesu, uongee kidogo tumuulize, ni when was the last time you gave a sacrifice of thanksgiving? You can decide to give your whole salary and say, Lord, I'm giving you this. You are the priority of all priorities in my life. If I have a salary today, hey, that is God. Take this, Lord.
Chukua hii Mungu.
Kula kabla sijakula. Let him smell a sweet, soothing aroma. You see, when you bring it here, they can channel it to the church account, Equity Family Bank.
Anusie makwato. Ukileta inaweza ingia kwa account. Inaingia huko.
But the smell of your offerings rises to God.
Lakini manukato ya sadaka yanapanda kwa Mungu.
Your honor rises from the altar to God.
Heshima inatoka kwa madhabahu kwa Mungu.
He receives it there as a sweet smelling aroma.
Anaipokea kama manukato.
I say, yes, Karang has honored me.
Karanga ameniheshimu hapo.
Juma has honored me.
Juma ameniheshimu.
But when you give out of dishonor, dishonor inainuka kama manukato.
Lakini ukitoa bila heshima, mbaya.
And I smell, this is not genuine.
Hii haipendezi.
This one, no.
Hii si heshima.
You know, God does not really focus on what you have given.
Mungu hajaangalia kile umetoa.
He focuses on what has remained.
Anaangalianga ni ngapi imebaki.
How much you have given and how much has remained.
Yenye umetoa na ni ngapi imebaki kwako.
That's why he said about that lady, this lady has given more than everybody else.
Ametoa kushinda wote huyu mama.
Chunga usisahau wewe. Chunga sana. Let me show you another scripture in 2 Chronicles 20, 20 what? My God, my God. Reko satarabayanda yada. Oh, Shanamaya Labra. 2 Chronicles 26. All of you, you know this story.
26. Unajua hii hadithi.
Of course, from verse 1, you hear of what? A Uzziah, who was 16 years old.
Jana anaitwa Uzaya, miaka 16.
Verse 5, he sought God in the days of his pastor.
Siku mstari wa 5 akatafuta Mungu.
And because he sought God, God made him to prosper.
Maana alitafuta Mungu, Mungu akamfanikisha.
2 Chronicles 26, so verse 5 says, he sought God in the days of Zechariah, who had understanding in the visions of God.
26. Akamtafuta Mungu siku ya Zekaria. Kuelewa maono ya Mungu.
And as long as he sought God, God made him to prosper.
Na kadiri alipomtafuta Mungu, Mungu akafanya afanikiwe.
He reigned, or he became a king at the age of 16 and reigned or ruled for 52 years.
Akawa mfalme miaka 16. Akatawala miaka 52.
And as long as he sought God, God made him to prosper.
Na kadiri anamtafuta Mungu, Mungu akafanya afanikiwe.
When you read in verse 7, the Bible says God helped him against the Philistines.
Soma mstari wa 7. Mungu alimsaidia kinyume na Wafilisti.
God helped him against the Philistines, against the Arabians who lived in Karba.
Mungu alimsaidia kinyume na Wafilisti na Waarabu walioishi Karbala.
Some Of you, you've been helped by God.
Wengine mmesaidiwa na Mungu.
God has helped you.
Mungu amekusaidia.
The Bible says in verse 8, also the Ammonites brought tribute to Uzziah.
Mstari wa 8. Waamoni wakaleta sadaka.
People began to honor him because he honored God.
Watu wakaanza kumheshimu. Maana aliheshimu Mungu.
The Bible says his fame spread as far as the entrance of Egypt because of seeking God and honoring God.
Na sifa yake ikatembea mpaka mwanzo wa Misri. Sababu ya kutafuta Mungu na kuheshimu Mungu,
His fame spread.
heshima masifa ikatembea.
Now look at verse 15.
15.
Look at verse 15.
Angalia 15.
Look at verse 15. I want us to read together in the screen if you can see verse 15. Are you there? Mshaenda ama nyinyi bado mko? Eh? Unajua mimi nakuwa so apostolic. Ukisikia ujumbe ikubariki, go home. Sawa sawa. Go home. Ushaiona mtu anauza vitu original? Ukiambia yeye wewe unauza 500 na huko kwingine 200, akwambia hakuna shida, enda chukua hiyo. Somebody say amen. Amen. Can you wave to me like this and say amen? Somebody shout amen. Now he made devices. Can you read together verse 15? 1, 2, 3, go. He made devices in Jerusalem, invented by skillful men, to be on the towers and the corners, to shoot arrows and light stone. So his fame spread far and wide, for he was marvelously helped till he became.
Sifa za
He invented many things, came up with industries and whatever.
alivumbua, akavumbua viwanda, maana alisaidika, sifa zikatembea kaenda mbali.
And because he was helped, his fame spread far and wide. For he was what? Marvelously helped. Look at verse 16. We also read together verse 16.
16.
1, 2, 3, go. But when he was strong, his heart was lifted up.
Pokuwa na nguvu, moyo wake ukainuka.
Abragosata. When he was strong, his heart.
Alipopata nguvu, moyo ukainuka.
Chunga sana hiyo moyo wako hiyo. To his destruction. For he transgressed against the Lord his God by entering the temple of the Lord to burn incense on the altar of incense.
Paulo akaingia kufukiza uvumba kwa madhabahu ya kufukiza.
Because I am so and so in the city, I can also give or offer sacrifices.
Mimi ni fulani kwa mji, hata mimi naweza toa sadaka, naweza chukua kazi ya mchungaji, naweza.
I can assume the role of a pastor. Yeah, I can. May God help you.
Mungu akusaidie.
Hiyo ingine ukijisomea utaona maajabu about the hand of this man. You see, our focus, people of God and men of God, is to finish well.
Tunachoangalia watumishi wa Mungu ni kumaliza vizuri.
It is to what? Finish well. To do what?
Kumaliza vizuri.
Ama tusome, let's go quickly verse 17.
Kumaliza.
Wacha hii watu was, hata kama ni hiyo peke yake na tufunge ibada ni sawa. Let's move. 1, 2, 3, go. So Azariah the priest went in after him, and with him were 80 priests of the Lord, valiant men. They followed after him.
Kamtafuta.
And they withstood King Uzziah and said to him, it is not for you, Uzziah, to burn incense to the Lord. Ati sababu wewe ni elder sasa siku hizi unataka kuassume role ya pastor. Na sababu uko na pesa, wewe ndio kama sponsor ya church. Kila kitu nasema hiyo microphone mimi nilinunua. Pulpit, kanisa, eh? So but what? But for the priests, the sons of Aaron, who are consecrated to burn incense, they are those ordained for that work.
Watu wamepewa hiyo kazi.
They told him, get out of the sanctuary, for you have trespassed.
Toka kwa madhabahu.
You shall have no honor from the Lord God.
Hautaheshimu Mungu.
Next verse, verse 19. Then Uzziah became furious.
Hasira ikapanda.
Mshaiona some elders in church wana kiburi inaingia saa ile pesa imeingia mpaka wanaweza piga pastor. I know one elder mahali alipiga slap pastor. Pastor akakasirika akamwambia, Mungu akuite. Yaani hakumlaani ingine, aliambia Jehova akuite ukuwe pastor. Something happened, huyu jamaa biashara shughuli zake zote ika close, na ile opportunity ilikuwa inapatikana tu ni kukuwa pastor. Akaenda Bible college, kumaliza akakuwa posted. 2 weeks mahali alikuwa posted, mzee wa kanisa akapea slap. Akavuna kenye alipanda.
Jesus.
Geukia jirani pea high five, ambia chunga ndugu, unaweza vuna vibaya sana.
Vuna yenye ulipanda.
Hey, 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 hey. Eh? Sasa akakasirikia, unaniambia nini? Uzziah became furious and he had a censer in his hand to burn incense.
Pando na hasira. Wanachuma.
And while he was angry with the priests, leprosy broke out on his forehead before the priests in the house of the Lord, beside the incense altar.
Wamekasirikia kuhani. Ukoma ikaanzia kwa kichwa. Mbele ya kuhani. Kando ya madhabahu ya kufukiza.
Hey, chunga sana.
The fact that you have money does not mean you qualify to serve in the altar. Leprosy broke out. The next thing, verse 20.
Ukoma ikaanza.
That's why I'm saying our focus is to finish well. Look at that. And Azariah the chief priest and all the priests look at him, and there on his forehead he was leprous. So they thrust him out of that place. Indeed, he also hurried to get out. Hata yeye mwenyewe kimeumana, because the Lord had struck him. Next verse. Is there another verse? King Uzziah was a leper until the day of his death.
Jesus.
Mtu alianza vizuri, akaanza kufanikiwa, akaanza kukua na jina, lakini anamaliza vibaya. May God help you to finish well.
Mungu akusaidie kumaliza vizuri.
May God help you to finish well.
Kumaliza vizuri.
Let your amen be the loudest if that is your prayer, if that is what you believe God for. May the Lord help you to finish well.
Akusaidie umalize vizuri.
Let your amen be the loudest and the longest. May the Lord help you to finish well.
Amen.
May the Lord help you to finish well.
Amen.
May the Lord help you to finish well. Pastors, hatutaki kuhubiri tu na baadaye tumalize vibaya. No. You see, I saw a scripture in 1 Samuel 15:10. Nafikiri nilikaa kwa hiyo verse for like 1 week. Yaani ushasoma neno ikakugonga, ukakaa hapo tu bado unaangalia tu hii. Kai, kai, take your seat. Look at this. 1 Samuel 15:10.
Samueli wa kwanza 15:10.
Media man, I'm a military guy. Mi kwangu nikisema imefika. 15:10. 1 Samuel. 1 Samuel. I said 1 Samuel what? Liko broko sana ya abarakataya. Wangapi wanatamani hivyo pia? Unatamani hivyo? So the word of the Lord came to Samuel saying, so the focus is verse 11. Verse 11. He said what? I greatly regret that I have set up Saul as king. I regret.
Najuta, najuta, najuta.
For he has turned back from following me.
Nimeacha kunifuata.
Imagine God saying, I regret.
Mungu anasema nimejuta.
I said, I regret for raising Samuel.
Juta kuinua Sauli.
I regret for raising brother so-and-so.
Juta kuinua ndugu fulani.
I regret for giving him a job.
Najuta kumpea hiyo kazi.
I thought he's going to serve me and honor me.
Nilifikiria hata niheshimu.
I regret for blessing sister so-and-so.
Najuta kubariki dada fulani.
I thought if I give her money, she will serve me with her money.
Nilifikiria nikimpea pesa atanihudumia na hiyo pesa.
I regret for lifting brother so-and-so.
Najuta kuinua ndugu fulani wa fulani.
I regret.
Najuta.
Yaani kumbe Mungu anaweza juta. Nilipea huyu ndugu kazi nikiamini. Nilipea huyu mtu leadership nikiamini atasaidia watu wangu. It can be county, national, whatever leadership. It can be God blessing you with resources.
Wamekupa rasilimali.
Akijua. Because many of us tukiombanga Mungu ukinibariki, ukinibariki. Lakini watu wa Mungu, watu wa Mungu. Ushaiona mtu alikuwa mwaminifu na anapenda Mungu kabla hajapata pesa. Pesa ilipoingia siku hizi hakuji church na ameanza kwenda kwa club anakunywa. Have you seen such people? Have you seen such people? Because of money now they are going to clubs, they are drinking because may God never regret why he blessed you, why he raised you.
Kwa Mungu asijute. Mbona alikubariki? Mbona alikuinua?
Do you know God can regret mwimbaji? Aseme nilipea huyu sister sauti, lakini anitumikii na hiyo sauti. I gave brother so and so a gift.
Pea mtu karama.
I gave him a gift.
Nilimpa karama.
I gave prophet so and so, apostle so and so, pastor so and so the city of Lodwar,
Nilimpa huyo mtu mji mzima wa Lodwar.
thinking he's going to be a role model and usher the city into a season of revival.
Fikiria atakuwa kipaumbele. Ingize mji kwa mji wa uvuvio.
And look at what he has done.
Angalia vitu anafanya.
I regret for anointing this man.
Najuta kutia huyo mtu mafuta.
I regret for giving a gift.
Najuta kumpa karama.
Ametumia kipawa sasa anauza gift. Kabla unione unalipa kwanza consultation fee.
Maya to.
Kai. I regret. I regret kupea huyu pastor watu.
Najuta.
I thought he would serve me with his people.
Fikiria atanihudumia na watu.
Lakini sasa anajivunia watu. I told the church one day,
Ambia kanisa siku moja.
my prayer is that every time you come to the service, I will not waste your time.
Naomba kila siku ya ibada.
God will help me to maximize your time.
Mungu anisaidie. Nitumie muda vizuri.
Amen.
Amina.
Ili usilipe fare.
And come na niseme tu hallelujah nyingi without substance.
Ongea tu haleluya.
Hallelujah. See, may God never regret.
Naomba Mungu asijute.
Kai, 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 kai. Salamia tu jirani, ambia Mungu asiwahi jute. Kwa nini alikubariki? Kwa nini alikupea hekima? Kwa nini alikuinua? Kwa nini alikuleta Lodwar? Asiwahi jute kabisa. Asiwahi jute kwa nini alikupea hiyo kazi. My God.
Mungu wangu.
Usiinue mikono dakika moja, mwambie nisamehe Yesu. Mahali nimekosa kukutii. Mahali unaweza regret useme kwa nini nilitia mafuta huyu ndugu. Mungu nisaidie. Siwahi jute kwa sababu yangu. May you never regret why you gave me a gift.
Sijute mbona ulinipa karama.
Why you anointed me.
Tia mafuta.
Why you gave me a revelation.
Nipa ufunuo.
Paul anasema, I know a man who went to the third heavens.
Ndio mtu alienda mbingu ya tatu.
I don't know whether it was in the spirit or in the flesh.
Ndio ilikuwa rohoni ama mwilini.
The same man says, I am the least of the apostles, but I am the chief of sinners.
Huyo huyo akasema mimi ni mdogo, lakini mimi ni mkuu wa tenda dhambi.
May God never regret why he gave you a gift, why he opened your eyes.
Mungu asijute. Mbona alikupa karama? Mbona aliinua moyo wako?
Can you stand? Can you stand? Can you stand?
Simama, simama.
Makosa, brekotoza, mayana, mayada, bayada.
Marebo sata.
Simama tu, simama tu.
Akazetele parada basata.
Now, tuko tumesimama hivi. Let me say these words. Sijafika point 2, point 3. But God will give us time. One of the key things pia ni kiburi. Kiburi ni kujirate you are better than others. I can sing more than that brother. I can preach more than that pastor.
Naweza hubiri kushinda mchungaji.
I'm the richest in this church.
Mimi ndo tajiri hapa.
I'm the blessed pastor in this city.
Mimi ndo nimebarikiwa hapa kwa mji.
You rate yourself above others.
Unajionanga uko juu ya wengine.
And there is a way the proud talks.
Na kuna vile kiburi wanaongeanga.
Nebukadnezar alitembea kwa hiyo mji akasema, ona hii mji nimejenga kwa nguvu yangu. Ona hii mji. Yaani ni kama unazunguka hiyo manyumba zako, hiyo mashamba, hiyo maplots, kusema ona ile vitu nime kwa jasho yangu. Who gave you the strength?
Nani alikupa nguvu?
Who gave you the brain?
Nani alikupa mawazo?
If you are bragging, it is your wisdom. Who gave you the brain?
Kama unaringa, nani alikupa mawazo?
Who gave you the energy?
Nani alikupa nguvu?
Who gave you the ability?
Nani alikupa uwezo?
The Bible says in Deuteronomy 8:18, you shall remember the Lord your God, who gave you power.
Biblia inasema utamkumbuka Bwana Mungu wako. Alikupa nguvu.
He gave you ability.
Alikupa uwezo.
He gave you strategies.
Alikupa mbinu.
He gave you ideas.
Alikupa mbinu.
He gave you opportunities.
Akakufungulia milango.
Shall remember him.
Utamkumbuka huyo Mungu.
I want us leo as we pray, we repent for forgetting what God has done.
Tukiomba tutubu kwa roho ya kusahau na tutubu kwa kiburi.
And we repent for pride. Nebukadnezar akiongea hivyo akasikia sauti akaambia, sasa kuanzia leo utakula nyasi ndio ujue mimi ni Mungu. 7 years.
Miaka 7
Mpaka wachawi fulani huko Western walikopi kukulisha watu nyasi. They copied it from God.
nitoa kwa Biblia.
Mungu akikulisha we nyasi hakuna siku utaikula hata nyama. So upige tu magoti penye uko. Siwaambie tu nisaidie. Samehe na unisaidie. Nisamehe kwa kusahau na unisaidie. Kama wewe unaona uhitaji hii prayer, wewe enda tu nyumbani. Yakata. Ukichukua hii message weke kwa moyo wako. Wacha hiyo magoti yako iende. Mwambie nisamehe kwa kusahau. Usifungue kinywa chako, mwambie nisamehe kwa kusahau. Na unisaidie Yesu, usiwahi jute. May you never ever regret why you blessed me, why you gave me long life, why you preserved me from an accident, why you preserved my life. Oh God, asiseme niliokoa huyu ndugu kwa mikono ya adui, angekuwa amezikwa. I regret for saving him. I regret for preserving him. Can you talk to him, child of God? Can you open your mouth and tell him, I'm sorry, Lord. May you never regret. May you never regret. Help me to finish well. Help me not to forget you. Help me to finish well. Help me never to forget you. Help me, Lord. Help me, Lord. Help me, Lord.
May it come out of your heart. I pray that your prayers will be genuine, genuine, genuine cry. Genuine cry to God that help me not to forget. Help me not to forget. May my heart never be lifted up. May I never forget. May my heart never ever be lifted up. God, na nikasahau umbali ulinitoa, umbali ulinitoa, umbali umenitoa. May I not forget. May I not forget. May I not forget. Oh. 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 Bless the Lord, oh my soul. Do not forget the benefits. Do not forget all his benefits. Oh, do not forget all his benefits. Maya mama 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 sataya. Baro saria barasetea. Ah, my God. Rosana Maya Baragosia la ya ba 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 ba. Oh,
Nisaidie Bwana, nisisahau umenitoa.
may God never regret, never regret, never regret.
Help me,
Masimando Soto.
forget. Asante umbali umenitoa, mahali
Look back and see what God has done. See where God picked you from. See where God picked you from. Angalia mahali alikutoa. Angalia msitu penye alikutoa. Angalia umbali amekutoa. Yamaseye borozata.
si ni wewe Bwana uliniponya, si ni wewe Bwana ulinisaidia.
Oh. Zeye namanda sata rababa.
Nisisahau umbali umenitoa.
Rosanta raba santa rabagasata.
Help me, Lord, help me, Lord, help me, oh God, help me, my Father, help me, oh Lord, help me, oh God, not forget.
Razete kebreko sataya.
Nisaidie, nisaidie, niponya Bwana, nisaidie nisahau ulinitoa kwenye shida. Bwana nisaidie nisisahau. Bwana nisaidie, ulinitoa kwenye mikono ya maadui kunimaliza walipotaka kuniua. Bwana nisaidie nisisahau. Bwana nisaidie nisisahau. Bwana ulinisaidia nikasoma. Oh my God, nina jina hata sasa. Mara nisaidie nisisahau Bwana, kwenye ukoo ukanichagua. Oh pazita labadesa talabada ripata yabadese telegadia. Oh God, help me Lord, help me Lord, not forget you Lord, help me oh God.
Santa raba santo lobositaya. Kama unaweza simama, naomba kama unaweza simama usimame. Do you think kumaliza masomo ni nguvu yako? Ay, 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 ay. Yes, give me that touch. Oh, my Allah. Majesty, your grace has found me just as I am, empty-handed, empty-handed, but alive in your hands. Mwinulie hiyo mikono tena, ambia asante Yesu. Asante kwa umbali huu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Thank you, Lord. Just open your mouth just for some seconds. Thank you, Lord. Thank you.
Asante. Mwambie asante.
Thank you.
Mwambie asante. Majesty.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Asante Bwana.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Mahali uko ni nguvu zako kweli? Si ni neema tu. Si tutaungana na Paul kusema I am whom I am by the grace of God.
Niko nilivyo kwa sababu ya neema.
It's not by wisdom.
Si hekima,
It's not by wisdom.
sio hekima kabisa.
No, no. I'm not the wisest.
Mimi sina hekima kabisa.
It's grace of God.
Ni neema ya Mungu.
Hebu wave your hands, ambia asante kwa kunikemea leo. Simwambie tu as thank you for rebuking me.
Asante kwa kunikemea.
Thank you for rebuking me and reminding me that I'm supposed to be grateful.
Asante kwa kunirekebisha na kunikumbusha nafaa kushukuru.
Thank you for rebuking me.
Asante kwa kunikemea.
You rebuke those you love.
Unakemea unaopenda.
You rebuke those you love.
Unakemea unaopenda.
You correct those you love.
Unarekebisha unaopenda.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Kama si Mungu ungekuwa wapi? Would you be alive today?
Ungekuwa hai leo kweli?
Would you be having a name today?
Ungekuwa na mtu?
Would you be driving today?
Ungekuwa na hiyo gari kweli?
Majesty, your grace has found me just as I am. Lift your hands just kidogo tu. Empty handed, but alive in your hands.
Majesty,
Tell him again, my God.
your grace has found me just as
Just as I am. Oh, yes.
empty.
Ah.
In the presence of your majesty.
Arosa, lebrega setela bayadea.
Majesty,
Wave your hands as you tell him.
majesty,
Majesty, majesty.
your grace has found me just as I am.
Forever I am changed by your love. Your presence of your majesty. Oh, oh. Shatalabas. Mwinulie tena tu mikono na utulie tu.
Majesty.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Your grace found me
Neema Ilinipata
And picked me up.
na ikaniinua.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
This is what I hear the Lord says to somebody here.
Nasikia Bwana anasema kwa mtu,
There is someone here, your business is not doing well.
kuna mtu biashara haifanyi vizuri,
You are stuck.
umekwama.
But I hear the Lord says, as you give thanks to me,
Nasikia Bwana akisema ukinipa shukrani
you are going to see supernatural multiplication.
utaona kuzidishwa usio wa kawaida.
You are going to see supernatural multiplication.
Kuzidishwa kusiko kwa kawaida.
All the businessmen and women, can you come to the altar just
Kama wewe ni mwanabiashara, kuja tu kwa madhabahu mbio
quickly?
mbio mbio.
If you're selling anything, come to the altar.
Kama unauza kitu chochote, kuja hapa.
Ukishafika tu mbele, inua mikono, tumwambie tu asante kwa hiyo biashara. Hiyo tu. And wait and see what is going to happen. Beginning from tomorrow.
Kuanzia kesho.
Mwambie tu asante. Taja hiyo biashara, taja hiyo duka, hiyo jina ya hiyo kampuni yako. Yes, just tell him thank you, Lord. Thank you for the sales.
Asante Bwana. Asante kwa kuuza.
Thank you for the stock.
Asante kwa stock.
Thank you for the customers. Just give thanks.
Shukuru tu.
Just continue until I tell you to stop. Just give him thanks.
Endelea mpaka.
That is the word from the Lord.
Endelea.
Just give him thanks.
Inatoka kwa Bwana. Mpe shukrani.
Just thank him.
Shukuru tu.
Whether you are an hawker, as you give thanks, God is making a way for you.
Kama wewe ni hoka, ushukuru. Mungu anakuundia njia.
God is creating an opportunity for you.
Mungu anakuundia nafasi.
God is making a way for you to prosper.
Mungu anakuundia nafasi ya kufanikiwa.
Rekabaka Santa Yabagadaya. Just give thanks, give thanks, give thanks, give thanks.
Shukuru, shukuru.
Don't stop, don't stop, don't stop.
Usiache, usiache.
Just continue giving thanks.
Endelea kushukuru.
Giving thanks. Hakuna kuambia tusaidia biashara. Give thanks. Give thanks, give thanks. Ando samakataya. Mwambie asante kwa kazi ya mikono yangu. Asante kwa kibali. Asante kwa idea ambayo ulinipea. Thank you for the business idea you gave me.
Asante kwa wazo.
Thank you for the opportunity you gave me in the city center.
Asante kwa nafasi ulinipa kwa
Thank you for the shop you gave me.
Asante kwa duka ulinipa.
Thank you for every opportunity.
Asante kwa kila nafasi.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you for the idea.
Asante kwa wazo.
Thank you for the stock I have.
Asante kwa stock niliyo nayo.
Thank you for my daily sales.
Asante kwa kila kitu nauza.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Libra kasataya. Come on, continue, continue.
Makoro basata.
Let it rise. Wacha inuke kama manukato. Kasiana. As you give thanks, the little you have is going to multiply.
Shukuru ile kidogo inazidishwa.
The little you have, the little income, the little stock, it will multiply.
Kidogo ulicho na pato kidogo, stock ndogo inaongezwa, inakuwa.
It will grow. The God who multiplied the 5 loaves of bread and 2 fishes, Akataya, he's going to do something in your business.
Mungu anabadilisha mkate tano na samaki wawili. Fanya kitu kwa biashara.
He's going to do something in your business.
Fanya kitu kwa biashara.
Something is happening.
Kitu inatendeka.
Arabagadagada.
Atalabagado.
Remando sata.
Makopolo tolobaga.
Asante Yesu.
Pareseketeba.
Asante Yesu. For the years I've been in this business.
Makatala parada. Miaka 5 nimekuwa.
Kwa miaka nimekuwa kwa hii biashara.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Master.
Asante Bwana.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Jehovah Jireh.
Jehovah Jehovah Jireh.
Jehovah Jireh. Thank you, Lord.
Asante Bwana.
You are the God who teaches men to make profit.
Wewe ndiye Mungu unayefunza watu fanya faida.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
If you are employed, give thanks for that.
Kama umeandikwa,
If you are employed, ambia Bwana asante kwa hii kampuni ulinipea kazi.
kama umeandikwa, kapalasa.
Asante.
Asante.
Thank you for the county government.
Asante kwa kaunti.
Thank you for the NGO.
Asante kwa NGO.
Thank you for the national government.
Asante kwa serikali.
Thank you for the position you gave me.
Asante kwa nafasi.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank God.
Shukuru Mungu.
Rizebrekete.
Akabayatolo bayatala bagadia bagatola barasate.
Those who are employed, Promotion is coming your way.
Pandisho inakuja juu yako.
Promotion does not come from east or west.
Cheo haitoki magharibi kusini.
It comes from above.
Natoka juu.
Every good and perfect gift, it comes from above.
Kila karama njema natoka juu.
Not from abroad.
Sio ng'ambo.
Not from abroad.
Sio ng'ambo.
Not from any quarter.
Sio mahali popote.
God is the one that promotes men.
Mungu ndiye anainua watu.
Naona Bwana akikutengenezea nafasi. Yeye ndio Mungu ana demote moja ndiye ainue mwingine. He bring it down one. Psalm 75 verse 6. And he lifted up one. When you give him thanks, Ekabaraya Sata, he's going to create an opportunity for you. He's going to create an opportunity, a vacancy for you. Weza mwambia mpaka miaka yenye umekuwa kwa hiyo biashara. Ambia asante Yesu. Thank you for sustaining me.
Asante kwa nifadhi.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Leo ninasimama kwa altar kusema asante, si kuombewa, kushukuru tu, kushukuru tu, kusema tu asante, asante Yesu. Asante kwa hii kazi umenipea. Asante kwa hii kazi umenipea. Si ati nimehitimu kuliko wengine. Ni neema tu Bwana. Ni neema zako. Oh my God. Roshala mama mama mama. Na inua tu mikono na tulie. Hiyo mikono is a sign of surrender. If you also employ somewhere, lift up your hands.
Kama umeandikwa kazi pia inua mikono.
Because someone here, you're going to be promoted before the end of this year.
Kuna mtu anapata cheo
Before the end of this year, you're receiving a promotion.
kabla mwaka uishe. Unapokea kuongeza cheo.
Someone here umekwama in the same job group for a long time. Your season of liftings has come.
Mwaka wa kuinuliwa umefika.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Hata kama wewe ni mwalimu, ambia asante kwa hii shule ulinipea. Asante kwa mkubwa ambao umenipea. Thank you for the head teacher. Thank you for my manager. I thank you for the people I work with. I thank you, Lord. As a man of God or pastors, just lift your hands where you are and thank God for that church.
Mchungaji, shukuru Mungu kwa hiyo kanisa.
Just thank God for that church.
Shukuru Mungu kwa hiyo kanisa.
Something is also happening.
Kitu inatendeka.
I see increase.
Naona kuongezeka.
I see increase.
Naona kuongezeka.
Na inaanza hii Sunday. Utapokea watu hujawahi pokea.
Amen.
Utapokea watu hujawahi pokea.
Amen.
Just begin to thank God in advance.
Anza kushukuru Mungu.
Thanksgiving secures the blessings and it attracts the future blessings.
Shukrani inaleta baraka. Inavutia baraka za mbele.
It secures the current blessings and it attracts the future blessings.
Inalinda baraka sasa. Inavutia baraka ya Mungu mtumishi.
Thank God.
Shukuru Mungu. Yesu.
To you. Thank you, Master. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. There's someone here, kuna kitu ilikuwa inakusumbua. The Lord says, ameiondoa that mountain.
Bwana sema.
Ameiondoa hiyo mountain. Sababu umemshukuru, ameiondoa hiyo mountain. There's someone here pia umekuwa ukipitia aibu fulani. The Lord says, instead of shame, it shall be double honor. Instead of shame, it shall be double, double honor, double honor, double honor. Because you have honored God, because you have given thanks to God, you shall not be ashamed. Instead of shame, it shall be double honor. Hautaaibika.
Mungu hataruhusu waibike. Hataruhusu waibike. Hataruhusu waibike.
Amen.
Hataruhusu waibike. Hawezi ukamshukuru na aruhusu waibike. Kuna marriages pia amani inarejea, furaha inarejea. Hey, hey, hey. Come on, every woman here and every husband here, lift your hands and thank God for your wife or your husband. Thank God for your wife or your husband.
Mungu kwa hiyo mzee.
Thank God for your wife or your husband.
Mungu kwa mzee ama mama.
Thank God for the good husband, the good wife.
Shukuru kwa mume mzuri. Mke mzuri.
Thank Him, thank Him.
Shukuru, mshukuru.
Even if you are single, begin to thank God.
Hata kama una. Shukuru tu.
And something is going to happen.
Kitu kitatendeka.
The right man will come into your life.
Mtu anayepaa kuja kwa maisha.
The right man, the right woman, the right woman.
Mtu anayepaa, mama anayepaa. Huyo mama anayepaa.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Listen, look at me.
Sikiza, niangalieni.
From today, anywhere you appear, favor will welcome you.
Mahali popote unaonekana, kibali kupokea.
Favor will welcome you.
Kibali kupokea.
Favor will welcome you.
Kibali kupokea.
Listen, God is the giver of favor.
Mungu ndo anapeana kibali.
Exodus 3:21, the Bible says, I will give these people favor. I will give these people favor in the sight of Egyptians, in the sight of the people of Turkana.
Hapa watu machoni pa watu wa Turkana
And when they go, they shall not go empty-handed.
wakienda hawataenda mikono.
Listen.
Sikiza.
From now, as you appear in that shop, the favor of God will speak for you.
Ukionekana kwa hiyo duka, kibali ya Bwana ikuongelee.
The favor of God will speak for you.
Kibali ya Bwana ikuongelee.
The favor of God will speak for you.
Kibali ya Bwana ikuongelee.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
And listen, hakuna, how can I say this?
Sikiza.
Amen. You shall not make losses again.
Hakuna hasara tena.
Hakuna ku make asara. You shall not make losses.
Hautapata hasara.
From today you shall make unusual profit.
Utapata faida isiyo ya kawaida.
Unusual profit.
Faida isiyo ya kawaida.
Kama hilo neno unasikia ni yako, sema tu amen. I say you shall make unusual profit.
Fanya faida isiyo ya kawaida.
You shall make unusual profit.
Faida isiyo ya kawaida.
Listen, hauwezi pendeza moyo wa Mungu na ufungue duka bila kuuza. Niligundua hiyo Mungu hawezi ruhusu nikuwe na kanisa na hakuna washirika. That is Exodus 3:21. Na hata mpaka in the Lord's Prayer anasema what? Give us our daily, daily, daily bread. From today you shall never lack again.
Amen.
You shall never lack again.
Amen.
You shall never lack again.
Amen.
Favor will welcome you in every office you enter.
Kibali kukaribisha kila ofisi.
Favor will welcome you in every place you enter.
Kibali kukaribisha kila mahali unaingia.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Congratulations.
Hongera.
Congratulations.
Hongera.
Some of you naona some people will be writing checks.
Tunaandika mcheko.
Writing checks, kununua vitu, kulipa vitu. Writing checks. Come on. Celebrate Jesus.
Shangilia Yesu.
Listen.
Sikiza.
Kuna siku ndarudi Lodwar. You know, I met one rich man in Kitale.
Kana tajiri Kitale.
So I was preaching in their church.
Wanahubiri kanisani kwao.
And I preached.
Wahubiri.
And nikaleta ile story ya Anna akisema, I am the woman who came to this altar praying and asking God for a child.
Mimi ndio yule mama. Nilikuja kwa madhabahu. Kiombea Mungu mtoto.
I am the woman.
Mimi ndio yule mama.
I've come with a miracle.
Kuja na muujiza.
Come with a miracle.
Kuja na muujiza.
Hello? Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The next, so I met that man somewhere kwa biashara yake.
Nikakutana na huyo mtu.
Akaniambia, I am the man.
Mimi ndio yule.
I am the man who was an hawker. Na ninamjua akiuza akiwa hawker ya tissue.
Nilikuwa hoka.
Hawker ya tissue. Sasa ana import magari, spare parts, kila kitu. Hey, kutoka kuuza tissue. So na sababu ninamjua na mimi nilimuona na alikuwa rafiki yangu even those days. Hi pastor. So I went to the church. Alilia sana hiyo siku. With his brother yenye ni mpya anaangalia sema aki, the man that was selling tissue.
Jesus.
God, you have blessed me like this. So I met him akasema, I'm the man, I'm the man, I'm the man, I'm the man, I am.
Mimi ndio yule mzee. Yule mzee.
So next time I come here, many of you say, I'm the man, I'm the woman.
Nikirudi. Mimi ndio yule mama.
I came to the altar to give thanks.
Kuja kushukuru.
Nilikuja tu kushukuru kwa biashara.
Hey, pastor, the business is working.
Amen.
The business is doing well.
Amen.
The business is growing.
Amen.
Some of you, I prophesy, hautakuwa tu na branch hapa Turkana. Even the other parts of the country utakuwa na branches.
Amen.
Shout amen. Congratulations.
Hongera.
God bless you. Let me have single ladies, single mothers.
Mama ambao hawana mtu.
Wacha niseme single brothers, single ladies.
Wadada tu.
Just come if you're a single mother or single lady.
Au
Just come, just come, just to give thanks.
shukuru tu.
Kulea peke yako sio rahisi. As you thank God, the Lord will cause the right man to locate you.
Shukuru Mungu atafanya kukutana mtu anayefaa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Inua tu mikono yako, ambia tu Bwana asante. Just thank God for your status. Just thank him. Tell him thank you. Though I'm single, I've seen your hand. Though I'm bringing up children alone, you have given me grace. Just thank him.
Shukuru tu.
As you thank him, something is going to happen.
Shukuru kitu itatendeka.
Thank God hata kama uliachwa, hata kama uliachwa, uliachwa. Thank God you are still alive. Huyo mtu hakuchukua shingo lako. Thank God you are alive. Hakukukata. Thank God. I saw a woman titi moja ilikatwa na the former husband. Just thank God. As you give him thanks, something is going to happen. You are attracting the right man into your life. You are attracting Mr. Right. Just give him thanks. Thank you, Lord. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you, Lord. Thank you. Thank you. Thank you. Go ahead, do it again. Do it again. Let him hear you today.
Wacha kusikia leo.
Amekusikianga tu ukisema Bwana si unisaidie nitoke hii maisha. Si uniokoe. Sasa mwambie tu leo, leo siombi lolote. I told you yesterday, siku nilienda hiyo mlima nikisema asante. Oh my God. Mwambie tu asante Yesu. Najua unanipenda. Najua unanipenda. You said in your word, none shall lack his mate. None shall lack his mate. None shall lack his mate. Ebroko Santa Mayaba. It's not good for a man or a woman to be alone. I will not be alone. I will not be alone. I will not raise children alone. I will not be a single mother. I will not remain single forever. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you.
Asante Bwana. Asante Bwana.
Kabro sarabarabarabara. As you thank God, healing is taking place. Kuna uchungu inatoka. Kuna uchungu ya wale walikuahidi, wale wali, I mean, you know what you have gone through. The broken relationships. As you thank him, you're getting healed. You are getting healed. You are getting healed. Inner healing. Inner healing. Thank you, Lord.
Asante Bwana.
You are my story changer. Thank you, Lord.
Wewe ndio unabadilisha hadithi yangu. Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Jesus.
Mwambie asante Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Unaona hiyo machozi ya shukrani. They are so sweet. You are attracting the right man. The thanksgiving secures your current blessings and it attracts the future blessings.
Inalinda baraka ya sasa na inavutia baraka ya kesho.
My God, thank you, Holy Spirit.
Asante Roho Mtakatifu.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Look at me.
Nataka mniangalie.
From today, you will attract the right person.
Kuanzia leo utavutia mtu anayefaa.
Some of you will begin to invite us in your weddings.
Tatualika harusi zenu.
And after the wedding, you'll be saying, I am the woman. I'm the lady.
Mimi yule mama.
I'm the lady.
Mimi ni yule mama.
I'm the lady that stood in the altar.
Mimi ni yule mama. Nisimama kwa madhabahu.
I saw a lady married to this man of God, anaitwa Kumunyi. Alikuwa 65 years. Married at age 65. Don't mind about age. Age is just a number. Huh? I think it was it Nani Kenya alioa at age 50. Huh? By the time ako 100, watoto yake ni powerful lawyers.
Na kuna mwingine maybe alioa 25 by 50 huko na maybe akaenda by 60 akawa ameenda. Hakuna mwenye alioa at 50 ama aliolewa at 50 na anaishi mpaka 100. What is the problem? Amen. Congratulations.
Hongera.
God bless you.
Hongera.
Let us stand up and celebrate the Lord.
Simame tushangilie Bwana.
Kila moja simama penye uko, pigia tu makofi, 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 makofi.
Hallelujah.
Makofi. Yu mwema. Yu mwema.
Mwema maishani mwangu, yu mwema, yu mwema, yu mwema.
Sasa nione vile unaimba kama post imekorogewa.
Mwema, yu mwema, oh, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema. Weka makofi, piga Yesu makofi. Ah. Come on.
Kwamba
Nimetenda mema sana, bali ni kwa neema ya Mungu, sio kwamba nimefanya vitu vyema, bali ni kwa neema ya Mungu. Yu mwema.
hey! Hey, ma. Sasa kesho kutawaka kuwaka.
Yeah.
Hallelujah.
Amen.
I10 watu wawili ambie sio kwamba nimefanya vitu mazuri.
Si ati
Ni neema tu jamaa, ni neema. Ndio leo nimeletwa kwa alignment, spiritual alignment. Oh my God, nimeletwa for spiritual alignment. Glory to God.
utukufu kwa Mungu.
Listen.
Hey, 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 hey.
Naona itakataa kuisha. Wewe. Jirani ambia kesho kuja na watu kama 10. Kesho ndio maneno. Na kesho ni mpaka asubuhi. Listen, Mungu akishashuka hata wewe unahisi. Amen. The presence of God is here.
Amen.
And where the presence ni Mungu mwenyewe. Yes. Now tomorrow we focus on healing. Bring the sick, bring the oppressed. Tomorrow, Warriors Night. Hallelujah. Glory to God. Now, I want you to package your Thanksgiving sacrifices. Can you go to your wallet, your bank account, kwa hiyo app ya simu? Can you get a Thanksgiving sacrifice? I wish utakuwa ya kwanza kutoa, because in the pool of Bethesda mwenye alikuwa anaingia wa kwanza alikuwa anapona. Yani amen imeshuka sana ikifika Thanksgiving sacrifice. Quickly, quickly, quickly. Hatuweki kwa basket, tunaweka hapa, hapa hapa penye nimeimbia hapa. Sasa nikuwe wa kwanza. Sio kwamba
Tena mema sana, bali ni kwa neema ya Mungu, sio kwa nimefanya vyema sana, bali ni kwa neema ya Mungu.
leta ile noti imeokoka. Usipelekange tu hiyo noti kwa nyama.
Wengine
Ama unapeleka marafiki unakula 3,000, lakini Mungu shaipe kitu kabisa yenye nahisi umemletea mpusi.
lakini wengine wanakufa kwa njaa, lakini mimi Bwana ananilinda. Sio kwa nimetenda mema sana,
Kama umenunua gari, shamba, si ni Mungu huyu ni mzuri. Si utolee kitu tu aone leo ukimwambia asante.
ni kwa sio kwa nimefanya vitu vizuri, bali ni kwa
Kama ni simu unakuja unagusa altar, itakuwa imefika. Kama unatoa na simu, hujagusa hapa.
lakini mimi
Usipogusa itakuwa itafika.
Hata nyinyi sasa mshuke mlete sadaka.
Hallelujah.
Msiwachwe nyuma, mtakuwa unaimba watu wanapokea miujiza sawa. So please, sadaka zenu. Amen. Si Mungu amekusaidia.
Kabisa.
Na unajua vile amekusaidia. So at your own whatever, you can give a sacrifice based on your own blessings according to the ability God has given. Just come. Eh? Take it to heart. Oh, hiyo ni gari. Oh, nilikuwa sijaelewa. Tumeelewa. Wewe jamani, hata kama unauza mboga na unapatanga tu 24, sikuje leo utamwambia leo Bwana, hata kama hiyo ndio, hiyo ni genuine because Mungu anajua account yako Equity iko na ngapi, anajua M-Pesa iko na ngapi. Na upee Mungu, usipee mavi. Akipokea naona huyu amenipea mavi. Eh? Anaona huyu amempea mavi. Tu sana. Unaweza leta kesho kama iko saa hii, kuna vitu vingine unamalizana naye hapo hapo. Thank you. Naona watu wanaitisha mbili. I love this. Yeah. Eh?
Shuhuda zako hazielezeki.
Natoanga tu dhabihu Bwana zikomboa jamii. Sasa leo tuambie tu asante.
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa
Ametukemea akasema mtakapo majenga manyumba, beautiful houses, you have good family, good husband, good.
Baba, ninakushukuru.
So shukuru hata huyo mzee tu. Pia tu Mungu hii dhabihu 4, nataka 4.
Tena kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki.
Hey, kitu kama hii. Na uandike thanksgiving sacrifice. If you have now you can bring, but if you don't have, oh.
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, ninakushukuru.
Hiyo iko na. Kama una sahi, enda ambia Mungu nitoe gani, ulete kesho.
Baraka zako hazihesabiki,
Ndio hiyo, imba pole pole tu.
wema wako hauzoeleki.
Umefanya hili.
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, ninakushukuru. Baraka, baraka zako hazihesabiki, wema wako, wema wako hauzoeleki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, ninakushukuru.
Wengine mlikuja Lodwar ni kama umeisha kabisa.
Yote
Lakini Bwana amekusaidia hii Lodwar.
tena kwangu ni mengi, shuhuda zako hazihesabiki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, ninakushukuru.
Wow, wow, wow. Hey, man of God.
Siwezi kueleza Baba, ninakushukuru.
Yako imefika. Oh, karibu sana, karibu sana, karibu sana. Amen. The Lord bless you as you prepare to give tomorrow. Peana kitu mpaka heaven istuke. Ishinde ile umetoanga tu ukisema I'm giving it for my family's deliverance. Toa kitu yenye Mungu anastuka. Shukuru hiyo church. Hiyo church. Amen. Bring sacrifice of thanksgiving and see what God will do. Amen. On behalf of the church, if you're a pastor, on behalf of your family, your business, your company. Thank God for that job, that opportunity, and see what he will do. Tomorrow, bring it. And tomorrow is Warriors Night. Tell your neighbor, Warriors Night. Warriors Night. You know, one of the amazing things, saa hii tunashindwa vile tunai manage warriors because everywhere, Nakuru, they are calling. Busia, they are calling. Huko karibu Kisumu, they are calling. Hey, hallelujah.
But all is well. Karang hapa anasema apostle, apostle, apostle. Hallelujah. Anasikia kwenda kufanya mbili. Nafanya hii Friday na Friday inafuata. Hallelujah. The Lord bless you. Now, mwambie jirani, hii neno ilikuwa ni Bwana alinipea this year, this one. Tell your neighbor, if you want to see what you have never seen, do what you have never done. Nimeharakisha. Tell your neighbor, neighbor, if you want to see what you have never seen, do what you have never done. If you want to see what you have never seen, give what you have never given. Unaweza purpose to give in dollars. Uone vile dunia itafunguka. God bless you. Thank you so much.
Wow, makofi mazuri kwa Bwana. Come on, come on, we can do better than that. Makofi mazuri, hallelujah. Amen, amen, amen. Angalia mwenzako mwambie, my neighbor, take this message to the heart. If you don't do it, Lord will curse your blessing. Mwambie jirani yangu, ujumbe huu hifadhi kwa moyo, baraka yako isije ikalaaniwa. Did you hear that? Baraka ya, si wewe ulaaniwe, baraka yako isije ikafanya nini? Wow, tupigie Bwana makofi mazuri. As the servants of God take their leave, makofi mazuri. Wow, kabla tujamaliza, hatujafunga kabisa, ningependa on behalf of the city pastors chairman nitambue uwepo wa our able LPF chairman ako pamoja nasi. Nataka tu tuweke makofi yetu tumlete hapa atusalimie. Wakuja wote pamoja na Reverend Joseph, please come, please come say hi to this great congregation. Please come. Hao ndo wamekuja, kama tukiwa tayari tunaingia kwa neno, wacha tusalimie. Hao ni wakubwa, tuwapatie nafasi waseme neno. Karibu chairman.
Bwana asifiwe. Naitwa Joseph Elibert.
Beba yako. Nahubiri na Glory for